Mambo ni aje?
Poa kama kawa.
Kama kaa. Pendeza vile se.
Asante, ni kawaida yangu kupendeza kakaangu.
Nani vile nimekutana naye?
Umekutana na Honorina hapa au ukipenda nita nyota.
Honorina. Honorina, vipi, unatumia simu gani tuone?
Asipake hapa.
Spark. Vipi, nimesikia kwamba ulikuwa katika mahusiano hivi. Ni kweli au sio kweli?
Nilikuwa kwenye mahusiano yani muda mrefu bado dance hizi.
Na nani?
Na Bugatti.
Follow Bugatti Kapulu Matete.
Yeah.
Leo nakuona maeneo ya sherehe inakuwaje, labda kitu kama hiki?
Nimekuja tu nitazame. Yani watu wasije wakaniambia niambia, kwa bora nijionee kwa macho yangu mimi peke yangu. Nikiambiwa nitachukulia barida, kwa bora nifuate mimi mwenyewe nione kavaa vipi. Unajua si wanawake wengine wa mbea mbea, sometimes mtu anachukua mbea.
Kwa ulikuwa hujaamini yani. Kwa upande mwingine ulikuwa hujaamini.
Mimi najiaminigi sana na sio chaga nyuma, ila akachukua mzigo ndio hivyo. Bahati sio kwangu, ilikuwa riski hailipi, ndo Waswahili waga wanasema.
Kwa upande wako ulikuwa hujaamini kama Follow kachukua mzigo au vipi?
Yaani nilikuwa sijiamini.
Leo ndio umeamini sasa.
Yeah, ndo nimeamini baada ya sherehe nimeona amwali wakaingizwa ndani, ndo nikaamini basi wewe.
Baada ya sherehe.
Aje tuseme ni changamoto nyingi waga si wanawake waga tunapitia, hata wanaume nyie najua hivyo brother, ona umeshapitia tu vitu vingi sana. Yeah.
Kwa upande wako, okay, kwa upande wako alivyombusu labda pale ulijisikiaje kwa upande wako?
Kwangu mimi nachukulia tu kawaida. Kawaida tu bana. Yeah, kawaida.
Haijakugusa kabisa moyoni?
Haijanigusa kwa maana sio, nachukulia tu kawaida, namuona tu mtu kawaida kwangu. Si yani basi sina mambo mengi ya kuongea kaka yangu.
Hivyo na Follow labda mliwahi kutoka kabisa mkatoka maeneo mkakaa?
Tuliwahi sana.
Kama wapi yani?
Kama Kere, Kigoma, Teddy hapo kwa Teddy.
Makere kwa nani? Kwa nani Makere? Teddy, mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Tunazungumza tu mambo yetu mimi naye, tunatuliza akili.
Leo pressure vipi, ulionaje wewe?
Ilipanda ikashuka nikaituliza.
Ulituliza tuliza nini?
Nilituliza, ya, nilituliza.
Kwa vipi, labda unaweza kaambia nini labda Muya aliyeingia pale ulipotarajia wewe kuingia?
Mimi naweza nikamwambia tu wanasemaga bobala mishinga bobala mikenge. Tuseme tu pale apambane na hali yoyote ile, asijiweke kama kwao waga wanakula vitu vya raha, hapo yawezekana tuseme avipo, wala atakuta baadhi na hatakuta baadhi.
Ya, Follow ikitokea amesema kwamba anachukua wa pili ndio wewe, unasemaje?
Nakuja kwa maana mimi na yeye tunatongozana, tunapendana.
Bado unampenda mpaka leo.
Nampenda mpaka leo kabisa kichwa.
Akija anakuchukua.
Yaani hata sasa hivi tunaenda ise.
Jamani, moyo hujakuuma kwamba amechukua mtu?
Hawezi ukaniuma kiivo bana, chukua tu barida.
Bado mapenzi yapo sana.
Bado yapo kabisa. Sana.
Hebu niambie, bibi yake aliniambia jana kwamba anakutaka sana, anataka wewe uende pale. Unasemaje labda?
Nikwambie tu brother yangu, sina maneno mengi ya kusema. Du, nachukulia kawaida.
Fyako Rehema ashakwambia nini?
Afya yangu bado, wala mimi sijaongea naye mambo mengi. Ila nifuata nyumbani jana saa 1 akaniambia eti oh no, usikose kwenda kwenye nanili kwenye sherehe. Mimi nikamwambia mimi siji bana. Akaniambia wewe njoo. Mimi nikamwambia haya poa, mimi nakuja. Kwanza tu niseme sina niko shinda hata kuongea kaka yangu kwa maana nguvu mimi sina.
Una nguvu yani. Hivi kwa haraka haraka labda ungepata nafasi ya kumsalimu Muya, wewe na yeye kuongea ana kwa ana, ungemwambia nini?
Ningemwambia tu karibu Mamboi hapo na kutakia ndoa njema.
Pazoea sana wewe.
Yeye anapazoea sana, yeye anapazoea. Yaani tuseme napachukulia kama nyumbani hapo.
Kama nyumbani. Yeah, hebu tuambie sasa, mara ya mwisho Follow alikubusu lini?
Yaani kunibusu. Na mpaka sasa hivi tuseme bado hajaisha kunibusu. Kwa maana mapenzi yetu ndo bado ndo tuseme yanazidi kudumu.
Alivyokuja na mwanamke ashafika kuona?
Yeye ashagafika.
Mliongea nini labda?
Tuliongea mambo mengi kakaangu.
Tuambie kitu kimoja tu ambacho mliongea.
Yeye aliniambia tu maye usijali, wewe chukulia tu kawaida. Mimi hata follow wewe wanawake 10 na wakati mimi nampenda atazidi tu kumpenda kwa maana mimi naye tutoka mbali. Ndio hivyo kaka.
Unatarajia kuzaa au vipi?
Mungu akitujalia tunazaa kabisa.
Wewe unakubali kabisa hawe na 10, wewe wa 10 fresh.
Hata niwe 20, bali tu nitangaziwe tu mke wa follow ule kapita.
Jamani, vipi waliokuona uko naye, marafiki zako, wanani zako wote wanasemaje labda kwa upande wako?
Yaani marafiki zangu nilivyosikia tu kaoa, nisikia kizunguzungu, nguvu ni yani nguvu zikaisha. Yaani tuseme ile shobo shobo sana na kina Dado Nikwichi, ikakata. Yeah. Dado Nikwichi lakini alifuata nyumbani akanishauri ati shemu usijali, sijui na nini mambo mengi.
Vipi?
Unajua mtu akiwa na huzuni wagana anatulizwa kwa staili nyingi nyingi. Kaanza kunibembeleza, shemu acha tu, chukua tu kawaida, wala usijali, sijui nini na nini mambo mengi. Tunapiga story, wanifuata pale nyumbani tunapiga story. Jana walikopogo pale. By the way, tuseme yani siku anakuja Kuna kipindi Follow alikuja, alitoka muhimu, alicall akanipigia simu. Eti wana mimi nafika huko. Mimi nikamwambia okay poa. Wakala njiani siku mbili akafika hapo Mwamboi kwao, mimi nikafika. Bibi yake akatuma shemeji yangu Saleo moja, shemeji yangu star star hivi.
Sawa, Saleh, yeah, tunampata sana huyo kijana.
Akanifuata nyumbani ndo nikaja hapo home hapo. Nikamkuta Bugatti. Ya, akaniambia wewe auli, mimi nikasema mimi sili, nimeshiba, nimemwona Bugatti wala siwezi nikakula.
Alikwambia kwamba alikuwa amempangisha mtu Kigoma?
Yeah.
Alikwambia?
Hapana. Yaani yeye aliniambia eti wako na wakina Uba, na wakina Fisi, na wakina Dadoni Gwiji na ule bosi kama bosi nani hapa. Kanitumia mafoto, marikodi nyingi tu akanitumia tumia.
Kwa hiyo hajakwambia kwamba ana mtu amemwacha Kigoma afu amempangia nyumba pale?
Ya, alikuwa hapo hajaniambia.
Alikuwa hajakwambia. Kwa hiyo tukio la wenyewe wawili kuja hapa ilikuwa kama surprise kwako.
Tuseme kwa surprise na kitu tuseme na kushangazwa kwangu mimi. Kushangazwa kwangu kwa maana ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nilikuwa sikitarajii.
Vipi labda ule mkaka aliyekuja jana akakutongoza vipi, kwa nini ulimkataa wakati tukio hili limetokea?
Kakaangu, subiri kama nikwambie, mtu akipenda auaga achagui huyu mwanaume ana wake wangapi, na ijapokuwa kaoa, mimi siwezi nikaachana naye, unaona? Nachukulia ule hao wanakuja kunipima, sijui wanaume wengi waga tuamini. Waga tuamini wanaume wengi kama mimi wa kwanza waga nilikuwa siwaamini wanaume wengi. Kwa maana utakuta yeye pale kwa mfano Bugatti katuma rafiki yake ndio nenda kwanza kampime ono, sijui labda amebadilika. Wala mimi sijabadilika, niko vile vile.
Ulisema mlitoka mkaenda Makere mkaenda mpaka Kigoma. Kigoma mlienda wapi?
Kigoma tulishapo Manyovu hapo.
Manyovu, mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Kutembea tu, nikafika kwa bibi yangu pale tukakaa kama siku tatu tukarudi.
Mlikuwa mkilala vipi yani? Kila mtu nyumba yake au mlikuwa mnalala nyumba moja?
Hapana.
Kila mtu nyumba yake au mlikuwa mkilala nyumba moja?
Nyumba moja ila vichumba tofauti.
Nyumba tofauti. Vipi pale uliwatambulisha hiyo ni nani?
Pale aliniuliza kipindi ameenda lishe kuoga, wakaniuliza eti huyo ni nani yako? Mimi nikasema huyo hapo. Sijui kama nyie naweza nikawaambiaje huyo kuhusiana huyo brother huyo. Saa nitaongeaga na nyie siku ambao mtaona mimi niko naye vizuri, na wapigia simu au nikipataga tena muda nafasi kama hii nitakuja nitambulishe vizuri.
Baada ya hili tukio labda utawapigia simu utawaambia kitu gani?
Ya, nitapigia simu naambia Follow kaoa.
Kwa
Yule brother niliyefika naye hapo majuzi kati hapo kaoa. Alafu nawaelewesha ni wazazi wangu, baadhi yao wana ile akili ya kuelewa mtoto wetu kwa tuambia hivi, labda kuna malengo fulani alikuwa anahitaji na huyo kaka.
yeah, basi nikiwa nakuacha kwenye mic unaweza kuambia nini watazamaji wote na watu wote wanakutazama kwa muda huu? Kitu gani unaweza kuambia?
Yaani mimi niseme hivi, mimi kwa upande wangu mimi siwezi nikajua kama Follow na mimi mwanamke peke yake wala huyo mke wake peke yake. Ana wake wengi tu. Yeah, ana wake wengi.
Tukianza wewe, huyo aliyechukuliwa.
Mimi aliyechukuliwa na wengine huko mimi siwafahamu. Yeah, yani nitakachoambia tu huyu tuseme ni bwana wetu si wote. Mwanaume waga tuseme mwanaume sio mwanamke mmoja na wala mwanamke sio mwanaume mmoja. Nguo ikiwa tuseme nguo ikiwa dukani kila mtu waga anapenda kuwaia ile nguo.
Ni kweli.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako, tunashukuru sana kwa muda wako.
Okay, poa, tutazidi brother yangu.
Okay, asante sana.
Poa.